Mheshimiwa Rais isitoshe, kwa imani yake na huruma zake na kwa kuwa yeye ni mlezi, ametoa fursa kwa wale wote ambao wamekosa fursa za kusoma kutokana na changamoto mbalimbali, basi kurejea mashuleni na kuendelea na masomo bila malipo. Kwa hivyo niwaombe wazazi wote popote walipo kuhakikisha kila mwenye mtoto ambaye amefikia umri wa kuingia darasa la kwanza na kuendelea basi anapelekwa shule. Niwaombe halmashauri zote kuhakikisha watoto hao wanapata fursa muhimu zile ambazo zimewekwa kwa ajili yao. Na mtoto yote yule ambaye mtahakikisha kwamba hajapelekwa shule kutokana na sababu mbalimbali zilizokuwa hazina sababu muhimu, basi taarifa zitolewe na mzazi wake yule, basi hatua za kisheria zitachukuliwa. Kwa nini mtoto amemkosesha haki yake ya msingi.
Leo tunapotoa sare na vifaa vya shule kwa watoto hao yatima, tunafanya hivyo kwa unyenyekevu na nia njema. Kutokuwa na wazazi kumewafanya watoto hao kukumbana na changamoto za maisha, lakini tunaamini tukiwawezesha kielimu wataweza kujenga mustakabali bora ya maisha yao.
Taasisi ya Lalji Foundation tumesaidia watoto yatima 400 katika vituo 9 vilivyopo ndani ya mkoa wa Dar es Salaam kwa kuwapa sare za shule, mabegi, viatu na soksi. Tumefurahi kusema hiyo ni mara ya pili tukisaidia ugawaji wa sare za shule.
Anajua tunawalea watoto kama walezi, tunapata changamoto mbalimbali, lakini hatujali wala hatujuti, kwa sababu tunajua rais anatupenda, na zaidi ya yote wameweka msingi ili hata watoto watakapokuwa wamekua wajue kwamba babu yao ambaye ni wa Lalji Foundation amefanya hatua kubwa, ili na wao wakaende kuanzisha kazi kama hii.